Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike, kushare pamoja na kucomment. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Naam, ndugu zangu, imekuwa kimya kidogo, hatukuweza kukutana tena takribani miezi kadhaa hivi. Basi niwaombe radhi ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu. Nilitoka kidogo, nilitoka nje ya mazingira ya haya kwenda kuwasaidia watu wa aina mbalimbali kwa huko walikotaka niende nikawasaidie. Basi nimerudi na tunaendelea katika majukumu yetu ya kupeana maarifa katika chaneli yetu hii. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hilo ni jambo la msingi sana na ndio uhai wa chaneli yetu hiyo kama ilivyo ada. Ndugu zangu, leo nimewaleteni somo linalohusiana na UTI sugu, tiba ya UTI sugu. Ndiyo imekuwa ni vizuri ama ni lazima kuwafikishieni somo hilo kulingana na maombi pia ya baadhi ya watu walioomba tiba nikawatibia, na kipindi hiki cha katikati kilichopita nimejikuta nikitibia watu wengi sana wa stroke, watu wa bawasili, mgolo ule pamoja na hii hapa UTI sugu. Kwa hiyo nikaona ni bora pia niitolee somo kwa wale wenye kufuatilia, basi wanaweza wakaiona huku. Ndiyo hufikia watu uchomwa mpaka sindano 20. Hufikia tu watu uchomwa mpaka sindano 20, sindano ya za masaa na za masiku 20 mpaka 40 na miezi mitatu watu wanachoma tiba za namna hiyo. Hapana, hii leo chukua ni simple and clear tiba ya UTI iliyokuwa sugu. Fanya hivyo utajionea mwenyewe, wala hautohitaji maelezo mengi. Kujionea fanya we mwenyewe. Lakini onyo, dawa hii haimfai mtu aliye mjamzito. Dawa hii haimfai mtu mwenye mimba, asiitumie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, tiba ya UTI sugu ni kama ifuatavyo. Maelezo yaliyopita hapo ya maandishi yameonyesha jinsi gani dawa unazotakiwa kuzikusanya kwa ajili ya kutibu tiba ya ugonjwa wako huo ambao unakusumbua. Hiyo inaonyesha ni mjafari hapo, na hiyo dawa inayoonekana sasa hivi katika display yako ni mdimu poli. Kwa hivyo dawa zimejieleza hapo mwanzo na mwishoni pia yataprinti maandishi ya kukuonyesha dawa unazotakiwa kuzinunua ni dawa za aina saba. Ni dawa tofauti ambazo ni dawa saba, ikiwepo mjafari, ikiwepo ni mdimu poli, ikiwepo ni mfuleta, ikiwepo na meremere, ikiwepo na mkundekunde au wengine wakaita mkundipoli, ikiwepo na mwifu, huko pale mwifu na mfuleta nafikiri kama sijautaja. Mkundepoli, mdimupoli, mfuleta, mwifu, meremere na mjafari na kisakua. Dawa hizo hapo saba utazikusanya zote, utazichanganya kwa pamoja kwa ujazo ulio sawa. Utachanganya kwa pamoja kwa ujazo ulio sawa. Utachanganya pamoja kwa ujazo uliokuwa sawa sawa. Kisha utazichanganya vizuri, basi dawa yako inakuwa iko tayari. Hakikisha dawa inakuwa ni ya unga, kwa maana ya poda nyepesi. Ukishachanganya hizo dawa za unga kwa poda iliyokuwa nyepesi, basi utatumia matumizi kijiko kimoja kikubwa kwa kutwa mara tatu. Kijiko kimoja kikubwa utatia dawa mule, usijaze sana, kawaida tu, kwa kutwa mara tatu. Utaitumia dozi hiyo kwa muda wa siku 14. Utautumia utaratibu wa dozi hiyo kwa muda wa siku 14 kwa mtu mwenye UTI sugu. Anahangaika mara sindano, mara vidonge, mara hivi, mara hivi, lakini bado inakuwa ni tabu kwake kupata uzima wa kudumu, au anapona baada ya miezi miwili inajirudia tena. Basi atumie utaratibu huo, atapona kabisa kwa uwezo wa Mungu na atasahau habari ya UTI, kitu kinachoitwa UTI. Ni mujarabu, wala usiitie shaka. Kama ilivyokuwa kawaida katika chaneli yetu, tunafundisha vitu vya kweli, hatuko hapa kwa ajili ya kufanya sanaa pamoja na kutaniana. Ninachokufundisha hapa kichukue, kifanyie kazi kwa uwezo wa Mungu.
Atakuonyesha maajabu yake. Utakapopona mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Mimi kwangu unaweza ukaleta zawadi au mrejesho wa aina yoyote ile utakavyoona we mwenyewe ama utakavyojaliwa, lakini mshukuru Mola wako mlezi kwa kutoa maarifa na kwa kutuumbia miti aina mbalimbali ili tuweze kusaidiana au kujisaidia. Kila mti ni dawa, isipokuwa elimu yako ni chache, pengine hujafahamishwa au elimu yangu ni chache, lakini kila unachokiona duniani katika miti basi ni dawa, na mengine pia huwa ni sumu. Na kila ugonjwa unapona, hata huo ugonjwa unaofikiria wewe kwamba uponi unapona, kansa unapona, ukimwi unapona, kisukari unapona. Fata utaratibu, inshallah Allah atakuwafu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment.